Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Jina langu naitwa Justin Shedi, karibu sana na siku ya leo kuna taarifa muhimu, pia kuna story nyingine ambayo tumekuandalia kutoka hapa Bongo Fasta, na nikujuze tu kwamba ukibonyeza kialama cha kengele unajipa nafasi ya kuweza kupata video au kupata ujumbe pale video itakapowekwa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kubonyeza kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa na ujumbe au notification pale video itakapowekwa. Sasa wengi tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi hayuko WCB, na swali la wengi likawa kwamba inakuwaje kwamba wako sawa au hawako sawa, na siku chache zilizopita tukatengeneza video kuonyesha ishara nne ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba Diamond Platnumz pamoja au tuseme WCB pamoja na Harmonize hawako sawa, kwa sababu ukizingatia kwamba jinsi alivyoondoka na vitu kama hivyo, inaonekana kuna ukakasi fulani hivi. Sasa hili swala likabezwa na watu wengi sana, lakini sasa hivi limeshaanza kujidhihirisha kupitia wao wawili, na kile ambacho kinasadikika Diamond ambacho alikifanya au kile kinachosadikika kwamba ni dongo au tuseme ni vijembe kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize. Wengi tunafahamu kwamba kabla ya kuwepo kwenye show ya siku ya Jumapili iliyofanyika pale Uwanja wa Taifa, Diamond alikuwepo mkoani Iringa ambako pia alikuwa na show ya Wasafi Festival, na kama ilivyo kawaida Diamond Platnumz wale na wasanii wengine wa WCB waliweza kukusanya nyomi kubwa pia, na watu walijitokeza kwa wingi sana kuweza kuwashangilia na vitu kama hivyo, na kukawa na vitu vingi sana. Kama ilivyo kawaida ya Diamond anapokuwa kwenye stage anakuwa anafanya vitu vingi sana, anaweza kaimba akacheza, lakini pia anaweza akaweka onyesho fulani hivi linaloweza likawavutia watu. Sasa kwenye moja kati ya freestyle ambazo alizifanya Diamond Platnumz, ndio hizo zimeweza kuleta tafrani kwa watu wakidhani kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni dongo kwenda kwa msanii Harmonize ambaye aliondoka. Na kumekuwa na interview nyingi sana ambazo Diamond alikuwa akiulizwa kuhusiana na uhalali wa Harmonize kuondoka na yeye analichukuliaje hilo swala, na Diamond kwa mdomo wake alidai kwamba kama mtu umefika wakati wa kuondoka, yeye hana noma na wala hawezi kuzuia mtu kuondoka au kuweza kukua zaidi, kwa sababu anaamini msanii anapoondoka kwenye management fulani basi anaendelea kukua kimuziki. Kwa hiyo yeye sio mchawi kwamba aweze akamng'ang'ania tu msanii ili asiendelee. Lakini licha ya kuweza kuwepo kwa maneno hayo ambayo Diamond aliyasema, lakini swala hili linaonekana kuwa tofauti kwa kile ambacho alikifanya kwenye stage ya Wasafi Festival alipokuwa Iringa. Kuna baadhi ya maneno ambayo aliongea Diamond Platnumz ambayo yametafsiriwa tofauti na wadau wengi wa muziki wakidai kwamba maneno hayo yamekuwa ni dongo kwenda kwa msanii Harmonize. Sasa wengi walikuwa wanamuuliza Harmonize, lakini Harmonize ameonekana kabisa kutokuwa kuonyesha ushirikiano kwamba anaongeleaje swala hilo, na amekuwa akikwepa sana swali linalomzungumzia yeye kuondoka WCB. Japokuwa kwa upande wa WCB waliwahi kuconfirm kwamba Harmonize aliandika barua ya kutaka kujitoa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi inaonekana kwamba barua hiyo imejibiwa vizuri na Harmonize ameweza kuondoka WCB. Kwa hiyo turudi kwenye point ya msingi ambayo Diamond, kitu gani Diamond alikifanya kwenye stage ya Wasafi Festival ambacho kimesababisha ionekane kama amerusha dongo au kijembe kwenda kwa Harmonize. Na watu wengi wametafsiri hili ni beef jingine sana kutoka kwa Harmonize, kutoka kwa Diamond kwenda kwa Harmonize la wazi kabisa, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa wasanii kuanza kugombana pale wanapokuwa wameacha kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kuona kama kuna dalili za ugomvi au kuna dalili za beef kuanza rasmi au kuonekana kwenye sura za watu rasmi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini suala hili bado linaendelea kufuatiliwa kwa sababu bado ni rumors kuhusiana na kile ambacho Diamond alikisema kwenye stage hiyo. Diamond kupitia maneno yake ambayo aliongea kwenye stage hiyo ya Wasafi Festival aliweza kusema kwamba mikono juu kama unampenda Dangote, kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, nishasalitiwa na jeshi ila wakashindwa kunipindua. Sasa kilicholeta tafrani ni kuhusiana na hii kauli ya mwisho au tuseme hii verse ya mwisho ambayo alisema nishasalitiwa na jeshi ila wakashindwa kunipindua. Na watu wengi sana wameanza kulireti hii kauli na kile ambacho Harmonize amekuwa akijiita, na tumekuwa tumeona kwamba Harmonize amekuwa akijiita jeshi kwa muda mrefu sasa hivi. Kwa mwaka huu 2019 neno hilo amekuwa akilitumia sana akijiita Harmonize aka Konde Boy au Konde Gang au jeshi, na hilo jeshi amekuwa akilitumia sana hilo neno. Kwa hiyo kutokana na Diamond kusema kwamba nishasalitiwa na jeshi, watu wakatafsiri kwamba hili neno Diamond amemaanisha kwamba nishasalitiwa na Harmonize. Na watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba ukaribu wa Diamond pamoja na Harmonize ulikuwa ni mkubwa sana, na pale WCB Diamond na Harmonize ndio walionekana wanaiva sana tokea kitambo. Kwa hiyo swala kama hili imeonekana kama ni usaliti hivi, na watu wakaanza kushtuka kwamba inaonekana kwamba Harmonize alichokifanya Diamond hajakipenda, na Diamond amekichukulia hicho kitu kama usaliti hivi. Kwa hiyo kutokana na kauli hii hapa ambayo imekuwa Ikiwafanya watu wengi waamini kwamba beef hili sasa hivi limeanza wazi wazi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize limetokana na hii kauli ya Diamond kutaja neno linaloitwa jeshi na ambalo linaaminika kwamba ni neno ambalo limekuwa likitumika sana na msanii Harmonize, japokuwa Diamond mwenyewe hajawahi kuconfirm kwamba wana beef au amechukizwa na kitendo cha Harmonize kuondoka, lakini maneno kama haya ambayo yameanza sasa hivi, vijembe vya kurushiana na vitu kama hivyo vimeanza tena kuleta mtafaruku mkubwa sana kati ya wasanii wao wawili ambao walikuwa marafiki sana, na inawezekana wakawa bado ni marafiki, lakini kutokana na suala hili watu wanaanza kupata hali ya sintofahamu kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa ameanzisha vita baridi na msanii Harmonize, na kama ameanzisha hii vita inaweza ikaleta mambo mawili, inaweza ikampaisha sana Harmonize ikamfanya aonekane mtu wa maana, au ikaweza kuleta vita kwa wale mashabiki ambao Harmonize alikuwa nao ambao aliwapata kupitia WCB akawapoteza kabisa, kwa sababu Diamond ana fan base kubwa na yeye ndio kiungo kikubwa cha WCB. Kwa hiyo kutokana na hili inawezekana kabisa kukawa na hali ya sintofahamu sana kwa Harmonize. Lakini kwa upande wa Harmonize haujaonekana kuwa na tatizo lolote au kuongelea neno lolote, kwa sababu Harmonize ameonekana kama anaendelea na mishe zake hivi, wala hajazungumzia na wala hapendi kuzungumzia hili swala, kitu ambacho kinafanya story hii ishindwe kubalance au watu washindwe kupata confirmation kwamba Harmonize amekichukuliaje hichi kitendo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ili kuweza kufahamu kama kutakuwa na beef kati ya Harmonize pamoja na Diamond au kutakuwa na swala lolote ambalo linaendelea, au ni kwamba Diamond Platnumz hakumaanisha kama vile ambavyo watu wanafikiria kwamba alimaanisha kumsema msanii Harmonize kuhusiana na yeye kumsaliti au kusalitiwa au kushindwa kupinduliwa. Na ukizingatia kwamba kumekuwa na story nyingi sana ambazo zinadai kwamba Harmonize ndo anataka kumpindua Diamond au ndo anataka kuchukua nafasi ya Diamond, na watu wengi wamekuwa wakimuona kama Harmonize anafuata nyayo za Diamond au anachukua nafasi ya Diamond kwenye vitu mbalimbali, kitu ambacho kinaweza kikamfanya Diamond akasirike kibinadamu au kinaweza kafanya watu wamponde sana Harmonize kuonekana kama anaiga na vitu kama hivyo. Ukizingatia hapo nyuma Harmonize ashakuwa na skendo au ashakuwa anashutumiwa sana kwa kumkopi Diamond kwenye kuimba, kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kama hili swala likaonekana kabisa kwamba Harmonize anataka kumpindua Diamond, ndio maana akaondoka mikononi mwa Diamond ili aweze kukua zaidi, ili aweze kuwa mkubwa zaidi na kufanya vitu vyake zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia tuone kama hili swala litakuwaje, na ili kuweza kufahamu hili swala litakuwaje, basi tafadhali kabisa naomba uweze kusubscribe Bongo Fasta kwa kubonyeza kitufe cha subscribe ambacho ni chekundu chenye maneno meupe, lakini pia usisite kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ndio inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia kwa upande mwingine unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Justin Shedi, lakini pia Bongo Fasta tuko Instagram, unaweza kutufollow kama vile Bongo Fasta _TV. Unaweza kupata taarifa pamoja na story mbalimbali kupitia kule. Tukutane tena kwenye video nyingine. Kwa sasa hivi endelea kuenjoy video ambazo ziko hapa ili uweze kufurahia Bongo Fasta.